Tangaza kambi. Iko wapi? Iko Karembezo Center. Sawa, iko wapi? Karembezo Center. Karembezo ya zamani sio ya sasa, imebadilika kabisa. Sawa, kwa mambo, kwa nyanja zote. Sawa, na sura zenu hizi sio za kwenda kukaa pembeni, mnapaswa muje mule enjoy hapa. Sawa, karibuni sana.
Okay, sasa pia kwa niaba ya wasanii, yani cha kwanza tumeenjoy mazingira ametupa kambi mule wasanii ambao naweza kusema ambao kwa mara ya kwanza kwa kuja kufika hapa, kwa kweli tumeenjoy kwa kiasi chake, na kwa mara nyingine tunaporudi hapa na mtupokee tena, sababu ile tunaweza kusema kwamba tumeanza kwa mara ya kwanza, tunatengeneza ule ubia wa karibu, yaani naweza kusema bako to bako.
Eh.
Kwa hiyo naweza kusema asanteni sana, mmetupokea vizuri. Kwa tuna wasiwasi tutapokelewa kweli, lakini mmetupokea vizuri kwa kweli.
Mimi ninaitwa Idi Mfundisa Mkwabi, ni meneja wa kambi hii.
Wow.
Sawa,
Okay, nashukuru kufahamu.
Karibuni sana.
Hii sura ikariri sasa.
Sura ni mbaya lakini tabia ni nzuri.
Amina sana.
Karibuni sana. Au bado mpo? Tuko tunajiendesha kidijitali. Hakuna makaratasi sasa hivi. Sijui ili karatasi la daktari sijui nini, unarejistiwa hapa. Ukishamaliza kuchukuliwa taarifa zako hapa, wanaituma moja kwa moja kwenye chumba kukuhoji na kuona sasa hivi unatakiwa kuchukua vipimo gani. Kwenye sehemu zingine mara nyingi huwaga unalipia kwenda kumuona daktari. Sehemu zingine si wanatoza 10,000, 5,000, lakini sisi JJ hatutozi gharama za kumuona daktari. Ukifanyiwa tu registration hapa unamuona daktari ambayo huduma hiyo tunaifanya free. Ukishamaliza kumuona daktari, ndio daktari kulingana na maelezo yako atajua wewe unatakiwa kuchukua vipimo vya aina gani. Ndipo na yeye atakachokifanya atatuma taarifa yake kwenda kwenye room ya daktari huku wa vipimo. Huyo daktari atatoka huko atakuja hapa hii eneo la kuchukulia sample, atakuchukua sample. Kama ni kukupa nani vitu vya kwenda pale, na ndipo ataingia daktari working room, ambacho hiki ni chumba ambacho anaingia tu daktari.
Sawa sawa.
Hawaruhusiwi wagonjwa huko.
Okay.
Wagonjwa unakaa tu hapo unasubiria majibu. Huku daktari ndipo anafanya.
Wengine tuvumilie hapo, naomba kila mtu anaomba tuvumilie hapa.
Mnaweza mkapita tu, mnaweza mkapita wangapi wangapi. Mkaiona maabara yetu ilivyo ya kisasa, si ndio?
Kabisa.
Hizi zote ni mashine.
Ndio.
Yaani hizi meza zote zimejaa ni mashine. Unaona? Hii ni microscope, si ndio? Inajihusisha na nani? Parasitology.
Okay. Cytology.
Lakini hapa, si ndio? Kwa matatizo yote ya mkojo, si ndio?
Ndio.
Matatizo yote ya mkojo, si ndio?
Sawa.
Hii ndiyo mashine inayo detect.
Inayo. Okay.
Hata kama umepata nanili zile zinaitwa nini zile? Yale ugonjwa gani ule wa kwenye machocho ule? Vichocho sijui nini,
Kitoto.
Kichwa amiba, typhoid.
ini amiba, typhoid, si ndio?
Ni hapa.
Hii mashine inachakata ndani ya dakika chache sana unapata majibu. Lakini tuna hizi hapa mashine. Hii inaitwa full blood picture. Yaani wakichukua sample ya nanili ya damu, si ndio? Matatizo yote yaliyoko kwenye damu yote inayachakata, na ndani ya dakika 15 unapata majibu. Na inakwambia kabisa wewe tatizo lako ni hili na hili na hili na hili na hili. Na mtaalamu sasa, kwa sababu walienda shule, wanajua ni namna gani hiki kimekuja hivi, asome ni namna gani. Unaona? Lakini tuna hii hapa mashine inaitwa chemistry analysis machine. Mtaalamu, unaweza ukatusaidia hii inahusika na nini?
Karibuni. Hii ni mashine ya chemistry analyzer, tunapima kemikali za mwili pamoja na hormones. Kwa hiyo tunapima magonjwa ya figo, Ini na kemikali zingine ambazo zinakuwa zimechanganyika kwenye damu, labda kongosho, bandama, zote tunapima. Kwa hiyo ni kuhusiana na hiyo chemistry analyzer kwa masuala yote ya. Lakini pia ni mambo ya vichochezi electrolytes ambazo tunapima pia tunatumia, ambapo nafikiri tunafanya hapa na labda na nafikiri sehemu nzima ni sisi ambao tunafanya electrolyte.
Yaani kwa huku kanda huku hakuna mashine nyingine ya electrolyte tofauti na hapa.
Ah, okay.
Yaani hata kama ukienda Isaka hautaikuta hii mashine.
Kuna nyingine tunayo hapa ya kwa ajili ya hormone. Hii ni special kwa ajili ya hormone tu. Hormone zote za uzazi, za hormone zote ambazo zipo katika mwili wa binadamu tunafanyia hapa.
Okay. Masuala ya yes, yeah.
Yes, hormone zote za uzazi wa mwanaume na za uzazi wa mwanamke tunafanya.
Yaani sio tu mgumba ni mwanaume alafu unaanza kupigwa wewe mwanamke. Kwa hiyo shida unakuja tu hapa, mkisha lupima Holmes utajua hivi bana, wewe tatizo lako yanatoka.
Wote wawili, yeah.
Naona.
Safi kabisa.
Karibuni sana.
Nimependa.
Vipimo vyote vipo basi.
Lakini tuna mashine hii hapa inaitwa Biobase. Hii inachakata, yani hii inachakata ndani ya dakika ngapi? Dakika 15.
Hii ni kwa ajili ya kutenganisha damu. Kwa ajili ya kabla tujaenda kufanyia mchakato kwenye hizi mashine zingine. Damu kwa mfano kama hii. Unaona kama hii? Ndio. Sasa kwa mfano hii unapata hivi. Hii ndio mtu anakuta amechukua damu, si ndio? Sasa hii damu, lakini hii tufanyie vipimo vingine tunahitaji kilinganishi.